Tunategemea sana nyinyi waimbaji, lakini tunzeni maisha yenu. Kile mnachokiimba kitoke ndani yenu. Tunaingia kwenye maombi na maombi yatatusaidia. Sasa tengeneza mambo yako mapema. Vijana wangu, tunzeni Ukristo wenu. Nilikuwa natoa ushuhuda wa yule binti alikuwa anaimba pale Zambia. Akaimba yule binti maneno mazuri ya Kiingereza, wimbo ukajaa mafuta, akisema glory, glory, glory. Watu wanaanguka, watu wanadondoka. Yeah, kweli lazima hapa Mungu yupo. Niliposimama kuhubiri, nilizungumzia habari ya dhambi zisizotubiwa na madhara yake. Namaliza mahubiri nakuta yule binti analia sana. Naomba naye mapepo na majini yametawala, mwimbaji. Baadaye ananifuata pembeni anasema, mchungaji, mimi kule chuoni nina maboyfriend na ninalala nao, naporudi huko hawafahamu. Kwa hiyo anakamata maiki akiwa mchafu. Lakini kuimba, maana unajua kuimba ni talent. Talent mtu anaweza kuwa nayo yoyote. Ndio maana anasema katika maandiko yake, anasema ile Yohana 4:24 anasema hivi, Mungu ni roho, nao watamwabudu yeye, imepaswa wamwabudu katika roho na kweli. Yaani kama nyimbo wataimba katika roho na kweli. Talent ziwe pale, lakini ile kweli inatunza maisha. Na nisikia ndugu zangu, hii nawazungumza nyewe waimbaji. Mkitaka kufika kuwa waimbaji wazuri, mfike mbali, tunzeni maisha yenu. Yaani mtatoka.